Hamjambo? Haya. Namsalimia, nasalimia kila mtu ananiangalia ama ananiwatch. Naomba tu subscribe channel yangu please, please, please. Na usikatae, usikatae please, na Mungu atakubariki. Ruto na Gachagua, wacheni kugombana. Wacheni kugombana ati mnagombana, mnagombania nini? Mnagombania nini? Endeleeni mpaka 2027 mchaguliwe. Mchaguliwe tena. Lakini mkigombana hamtachaguliwa. Ruto ndiye rais ambaye amekuwa mzuri katika Kenya nzima. Jambo la kwanza ni mtu ambaye anatembea kila siku. Anatembea tu, yuko juu. Unaona, hakai kwa nini, kwa ofisi? Ofisi ni siku mbili, siku hizi zingine yuko paani, yuko kwa paa, kwa ndege juu. Yaani ni rais wa majuu, si rais wa maofisi. Mliona Afrika wapi rais kama huyo wa majuu kila saa? Kila saa rais wa majuu anatoka wapi? Anaenda wapi? Si mapresident wengine wa Afrika hawajui chochote. Ruto tu ndiye anajua. Ruto anajua kutembea, anajua kubadilisha kauda suti kila siku. Hiyo ndio ilifanya achaguliwe. Lakini anasahau nini? 2027 atarudi kwa watu, atakuja kuwaambia nini? Juzi alisema ati si kuchaguliwa ndio nichaguliwe tena, ati nilichaguliwa nibadilishe Kenya. Haya sasa ni Kenya gani umebadilisha? Ni Kenya gani umebadilisha? Hata akitoka Amerika siku mbili ataenda kwingine. Jambo la kwanza hicho kiti Ruto kimemshinda. Kimemshinda. Mbona huwa hakai? Kimemshinda. Wajua alikuwa anatoka toka, akawa anakuja kuongea kwa watu, mwisho aliambiwa akiongea muongo. Na tutafanya hivi na tutabadilisha, uongo. Na tutafanya hivi na tutafanya hivi, Zakayo. Sasa alikosa pahali pa kwenda. Yeye ndiye rais mzuri. Unaona anaenda hata anashughulikia wale Wakenya wako Amerika. Anajali maslahi yao, anaenda anakutana na wao. Ruto si rais wa Kenya peke yake, ni rais wa dunia. Atahakikisha atatembea dunia nzima, lakini awe akijua anaonyesha upumbavu ama ushamba. Hii mambo ya kwenda kukutana na Wakenya wanafanya kazi pahali fulani na hukuwapeleka. Sio wewe uliwapeleka wala hujui walienda vipi. Ni pesa zao wanatafuta. Nyinyi mko huko mchunge sana msije mkadanganywa. Ukiona Ruto pahali ni pesa anatafuta za watu. Hakuna kitu kingine. Either pesa, either pesa ama shamba. Hakuna kitu kingine. Unaona? Sasa msijali. Wewe tembea, fanya vile unafanya. Nisikie unakodisha ndege sijui milioni 2 kwa lisali moja. Sijui hiyo ndege inakuongezea uhai ama inakuongezea siku ama inakuongezea nini? Milioni 2 sijui iko nini mimi. Pengine mtu akipanda ataongezewa akili. Pengine inaongezea mtu akili, sijui. Sababu mtu ambaye ana akili timamu, president ambaye ana akili timamu na vile Kenya kulivyo, hawezi akafanya mambo kama hayo. Anapeleka pesa kule ziko. Sasa kwenda kukodisha ndege Dubai, na Dubai ni nchi inajiweza, unaenda kuonyesha nini? Unapeleka pesa kule ziko. Alafu unajifanya ati unaenda ati kutafuta maendeleo. Maendeleo gani? Kila nchi ina maendeleo yake. Kama Kenya kungekuwa hakuna ufisadi, kungekuwa na maendeleo sana. Lakini usijali, mi najua umekipatapata. Huko ukijua kitaenda hivi. Huko ukijua kitaenda hivi. Saa hii unajikuna kichwa karibu mvi ishuke. Na hakuna kupewa nafasi. Saa hii kila mtu aongee yake.
Msimpembeleze, hakuna kumpembeleza. Kila mtu aongea kivyake mpaka ikifika hiyo siku 2027 anashindwa itafika lini. Eh? Bye, subscribe please. Please, please, please.